Watu wa Mungu, ikiwa mtashindwa kusimama kwenye nafasi zenu, mizaa kama hii itazidi kujitokeza sana, nanyi mtaendelea kupigania kwamba tunasababisha miujiza. Watu wanapona, watu wanapokea mali, wanapokea waume, wanapokea watoto. Mnaacha maadili ya kwanza ambayo mwanadamu ilitakiwa ashughulike nayo. Hivi huyu mpaka anaanza kuongea ongea hayo ama kuanza kuomba kwamba anaanza kuigiza maombi, nakemea kwa jina la CCM. Ananena na kwa lugha, analeta mzaa kwenye jina la Mungu. Wachungaji nao kimya. Sikiliza, sio kwamba mimi ninavyoongea hapa sijapata madhara, nishapata madhara makubwa, alafu na mpaka sasa ninayo, na mpaka hivi kuna shetani anayezunguka zunguka kuleta madhara mengine. Kwa hiyo sio kwamba ukikemea ubaya hautapata madhara, mabaya utayapata ama madhara utayapata. Lakini ni heri kipi jina la Mungu litukanwe, lichezewe na watu wa Mungu wakae kimya? Mimi niwaonye tu, msilete mzaa kwenye jina la Mungu. Leteni mzaa kwenye vituko vyenu vyote mnavyovifanya, ila kwenye jina la Mungu msilete mzaa kabisa kabisa kabisa. Ni kweli hawezi kuwafanya lolote. Mnasema kwamba Mungu wenu yuko wapi? Hamkuwa wa kwanza nyinyi kuzungumza maneno kama haya ama kuleta kejeli kama hizi. Mungu wenu yuko wapi? Angewasikia kitambo. Lakini usilifanyie mzaa jina la Bwana Mungu aliye hai. Hapana kabisa.